Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo tukiwa wazima wa afya. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mchezo huu tunafahamu ni mchezo muhimu, lakini tunafahamu kabisa kwamba Kagera si timu rahisi na mechi kati ya Kagera na Yanga haijawahi kuwa mechi rahisi. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapambana kupata alama zote tatu.
Swali kwa mchezaji, kwa nafasi iliyopo kwa Kagera Sugar, wana kiu ya kupata alama tatu ili wazidi kupanda kutokana na competition ya game ilivyo. Kwa upande wenu kama wachezaji, saikolojia imekaaje ili kupambana na mapambano ya kesho?
Kwanza kabisa mechi ya kesho ni mechi ambayo kila timu ina malengo yake. Kwa hiyo Kagera wana malengo yao, lakini pia sisi kama Young tuna malengo yetu. Kikubwa sisi tunapambana kupata alama tatu kuhakikisha kwamba tunaendelea kukaa juu ya table ili kuhakikisha tunatimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama timu.
Kuna swali? Karibu.
Denis Nkane, ukiangalia mchezo uliobakia kumaliza ligi, mchezo sio mingi sana, lakini mingi kwa mahesabu kuliko kuiendea. Tayari nje huko mashabiki wa klabu ya Yanga wameanza kuhesabu wenyewe pale, bado michezo mitatu tu sio mabingwa. Umeelewa? Kwenu sasa kwenye dressing room, mkiwa mnaelekea mchezo wa Kagera na mchezo uliobaki kwa ujumla, ni namna gani mnaweza mkawa mnachukua haya na kubaki kwenye njia yenu mliofikia mpaka sasa kuwa kinara kwenye ligi na kutetea ubingwa?
Kwanza kabisa sisi kama timu tunafahamu bado hatujawa mabingwa. Kwa hiyo kila mchezo unaokuja mbele yetu ni mchezo ambao tunahitaji kupambana ili kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Tutakuwa mabingwa mpaka pale ambapo tutatangazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo sisi kila mchezo kwetu sisi ni finali kuhakikisha kwamba tunapambana kupata alama zote tatu mpaka pale ligi itakapoisha.
Ya, lolote zungumza kwa ajili ya washabiki wa Young Africans Sports Club.
Kwa mashabiki wa Yanga, wanachama na wapenzi wa mpira, siku ya kesho tunaalika katika uwanja wa Chamazi kuhakikisha kwamba mnakuja kutunga support sisi kama Yanga, kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana katika malengo ambayo tumejiwekea sisi kama timu.